Kwa wale wasiojua, kwa sasa msanii Diamond Platnumz yupo katika misingi ya kujenga muziki wa Tanzania uende kimataifa zaidi. So kuna siku Diamond Platnumz aliulizwa swali na mwandishi mmoja wa habari kuhusu muziki wa Tanzania kutokufika nchi za magharibi kutokana na lugha ya Kiswahili. Swali hilo alilijibu kwa uzuri sana. Alijibu swali hilo kwa kuweza kutolea mifano nyimbo ambazo hazijaimbwa kwa Kiingereza ila zimefanikiwa kutoboa kimataifa. Aliweza kutolea mfano nyimbo kama Despacito, nyimbo kama Mwantiti ya SK wa Nigeria. Pia alitolea mfano nyimbo nyingi za Asake, aimbi kwa Kiingereza lakini zinatoboa kimataifa. Hapo ikanipa majibu, kumbe hata Tanzania ngoma zetu zinaweza kutoboa kimataifa. Usichokijua ni kwamba Diamond Platnumz katika muziki wa soko la Afrika huku ameshamaliza kabisa. So targeti zake kubwa ni kwenda kimataifa zaidi. Utakumbuka Diamond ndio msanii wa kwanza kutokea Tanzania mwenye ngoma ambazo zimeingia kwenye Billboard chart za huko Marekani. So hadi ngoma ya Diamond kufika katika Billboard chart za Marekani sio kitu kidogo kama unavyodhani. Ni heshima kubwa sana, anastahili. Kwa sasa yupo katika target za kuwania tuzo kubwa za dunia, tuzo za Grammy. Hizi ni tuzo za heshima sana duniani, ni tuzo ambazo zina heshima yake kidunia. Wasanii kama Michael Jackson, Jay-Z, Drake, Puff Daddy, hao ni wasanii wakubwa wanaotambulika kidunia na heshima zao zimejengeka zaidi baada ya wao kushinda tuzo hizo za Grammy. So Diamond anataka kukamilisha heshima yake kwa kuwania tuzo hizo za Grammy. Ukiacha yote, kwa Tanzania Diamond ndio msanii pekee anawakilisha taifa la Tanzania kimataifa. Pia kwa Tanzania Diamond Platnumz ndio msanii aliyefanikiwa kuwekeza zaidi kwenye mijumba ya kifahari nchi tofauti tofauti za Afrika na ndani ya Tanzania. Pia kwa Afrika Mashariki Diamond Platnumz ndio msanii tajiri kuliko wote. Diamond ana nyumba kubwa kule South Africa ambayo nyumba hiyo amewajengea watoto wake ambao ni Tiffah na Nillan. So pia Diamond ana jumba la kifahari kule Zanzibar. Pia kuna fununu za kuzindua hoteli yake ya kifahari huko Zanzibar. Pia kwa Tanzania ndio msanii anayemiliki gari la kifahari Rolls Royce, gari yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 900. Pia katika wiki ya nyuma kwenye moja ya uzinduzi wa tamasha la Wasafi Festival alisema matamanio yake makubwa ni kuja kuwa tajiri namba 1 wa dunia. So ipo hivyo. Nafikiri kuna namna tu Diamond Platnumz tukiwa kama Watanzania tumpe heshima yake, pamoja na kuwa na utimu hapa na pale, lakini kuna namna tu anahitaji heshima yake kufikisha mziki wa Bongo Flava sehemu husika. So nafikiri kwa leo naomba tuishie hapo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe, like, comment na kushare.